Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kitengela, ni nyinyi mumetokea namna hii kwa kumpenda huyu Ruto. Huyu kijana baba yake hajulikani, mama yake hajulikani, alikuwa anauza kuku, kutembea bila kiatu, kufugiwa nyumba kila mwezi, kulala bila chakula. Yeye ndiye mnataka? Wangapi wanasema ni William Samoei Ruto? He, Kitengela, ninyi natolea nyinyi kofia. Mimi nimeamini William Ruto ndio rais anayekuja. Kama Kitengela kushaamua maneno kuisha, mimi niko na mambo matatu. Niko nasema huyu mtu naitwa Matiang'i na Kibicho. Uhuru rais wetu amejaribu kulazimisha sisi tuende Azimio, tumekataa. Tumekataa mambo ya Uhuru, hatujakataa. Sasa ati wanapanga machifu na manaibu chifu, ati machifu wakuje walazimishe nyinyi kuchagua mzee ya kitendawili. Itawezekana? Sasa wewe Karanja Kibicho, tunakuuliza, kama Rais Uhuru Kenyatta, amri jeshi mkuu na mandege na jeshi na kila kitu ameshindwa kulazimisha Wakenya kupigia kitendawili, chifu ndio ataweza? Sasa wewe Kibicho na unasema ni daktari umesoma, hesabu gani wewe unafanya? Wacha niseme machifu wetu hawana makosa, ni kulazimishwa, wanalazimishwa. Lakini sisi naambia chief, tafadhali, hakuna mtu anabebewa akili na chief. Nyinyi mnabebewa akili na chief? Chief anaweza kuambia bado utapeleka kura? Si tumekataa kubebewa akili na Uhuru Kenyatta? Wewe chief, kama unataka kumwambia mtu pahali atapiga kura, kwenda ambia bibi yako. Tumekubaliana? Na kazi ya chief hapana kutuambia pahali atapiga kura, aende atengeneze mambo ya mpaka, si ndio? Atuandikie barua ya kitambulisho. Kama bibi ya mtu ametoroka, tafuta bibi urudishie mwenyewe. Sio ndio kazi ya chief? Ni kutuambia mambo ya kura. Lakini machifu wetu tunataka kutoa hakikisho. Machifu tutachunga nyinyi, tutaongeza nyinyi mshahara na hamtatumika vibaya tena katika historia ya Kenya. Jambo ya pili, si mliona nilikuwa pale debate na Martha Karua? Eh? Ilikuwa sawa? Eh? Tulimnyorosha hatukumnyorosha? Tulimnyorosha hatukumnyorosha? Sasa sikia, Jumanne hii inakuja debate yenyewe ya Hasara na mzee wa kitendawili. Si mnangojea? Si mnangojea? Sasa kitendawili ameanza sarakasi. Sikiza hapa. Ameanza kuingiza baridi. Unajua hiyo debate mnaongea dakika 90 kama mmesimama. Kwa sababu hii debate ni ya kuangalia mambo ngapi? Uzima ya akili na ya mwili. Si ndio? Si ndio? Sasa hii mzee ameandika barua ati anaomba wafanye debate na William Ruto kama amekaa chini. Mtakubali? Mtakubali? Tungetaka kumwambia Bwana Kitendawili, hakuna debate itafanywa kama umekaa chini. Debate mtafanya na William Ruto kama umesimama dakika 90. Si ndio? Si ndio? Na tunamwambia kiongozi wetu, tunamwambia kiongozi wetu William Ruto, tafadhali rais wetu wa tano, usikubali kufanya debate kama umekaa chini. Tunataka wewe usimame, Kitendawili asimame dakika 90, tujue ni nani anaweza ongoza Kenya. Tumekubaliana? Tumepitisha hiyo? Lakini akiinsist, lazima akae chini, akae chini, William Ruto asimame. Ndio Wakenya waone ni nani anaweza kuongoza nani. Lakini nyinyi mkipima, hiyo mzee anaweza simama dakika 90? Anaweza? Haya, mambo ya tatu na ya mwisho, watu ya Kitengela, mko tayari? Tarehe 9 mtaamuka mapema. Saa ngapi?
Saa 12. Ah, bwana, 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 mtachelewa. Mtachelewa. Wacha nikwambie, mpango ni huu. Adui ya Wakenya ni wawili. Ya kwanza ni shetani, ya pili ni mzee ya kuzimia. Lazima tuamuke kabla ya shetani kuamuka na mzee ya kuzimia. Na tumeambiwa na wanabii wetu, shetani anaamuka saa 11. Sasa tunataka tuamke saa 8, masaa 2 mbele ya shetani kuamuka. Naye mzee ya kulala, mzee ya kung'orota, mzee ya kuzimia anaamuka saa 5. Tunataka kabla amuke, tumeamuka, tumepiga kura, akiamuka kura imeisha. Tumekubaliana? Alafu hao maafisa wetu ya polisi tumepanga maneno yao. Hao polisi ni watoto wetu. Najua tumesumbuana na hawa. Na tumesumbuana na hawa kwa sababu hata hawa wako na njaa. Si ndio? Tangu Mwai Kibaki aondoke, hakuna nyongeza ya mshahara. Gharama ya maisha imeenda juu. Gharama ya maisha imeenda juu. Sasa ndio wanatafuta kitu kidogo. Tumeambia polisi namna hii. Nyinyi polisi, ndani ya siku 100 tutaongeza nyinyi mshahara mpate kitu kikubwa. Lakini mkuwe waungwana, mkipata kitu kikubwa, mambo ya kitu kidogo muachane naye. Tumekubaliana? Tena tunataka hao polisi tuwatengeneze maisha yao ikuwe mzuri. Tubadilishe kazi ya polisi kuwe kama Amerikani, ambaye polisi ni rafiki ya raia. Kazi ya polisi ni kulinda biashara, sio kuhangaisha biashara. Kazi ya polisi ni kusaidia Wakenya, sio kuhangaisha. Tukiwasaidia, tukifika Januari, tulainishe hawa polisi, tutanunua magari tuweke petroli. Ukipatana na yeye usiku, kama umekunywa moja mbili ya kutafuta usingizi, akikuweka kwa Land Cruiser, asikupeleke police station, akupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Harambee! Harambee! Mtatuchagulia gavana wa bottom up, huyu Katoo Ole Metito. Wacha tuone kura, Katoo, Katoo, Katoo Ole Metito, kura, Katoo. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Nyinyi ni watu ya chama gani? Nyinyi ni watu ya chama gani? Ile ya Rigathi Gachagua? Ile ya Mary Seneta? Ile ya William Ruto? Huyu Mary Seneta mtaangalia mambo yake. Ako sawa, ako sawa? Wapi kura ya Mary Seneta, kura ya Mary Seneta? Harambee! Harambee! Mheshimiwa Naibu wa Rais, kiongozi wetu, tafadhali, tukimaliza hii uchaguzi, hii mzee ya kitendawili anasema ataleta fujo. Wewe tafadhali fanya kazi ya uchumi tulikupatia. Wewe kaa kando. Mimi niko. Ndindi Nyoro ako. Moses Kuria ako. Hii mzee ya kitendawili tutadili na yeye. Na mimi nikwambie wewe mzee ya kitendawili, ulishindwa na Mwai Kibaki 2007 ukaleta shida, akakuleta ndani ya serikali. Mwaka wa 2017 ukashindwa na Uhuru Kenyatta, ukauzia yeye uoga, akanunua kwa sababu ni mtoto ya Cerelac. Wacha nikuambie, wakati huu utaonana na watoto ya Mau Mau wewe mzee ya kitendawili. Tumekubaliana? Kitendawili aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Na rais wetu, wacha kulalamika ati unaambiwa na Wakenya umalize uende. Sio sisi tunakuambia, ni katiba. Si ni katiba? Lakini pia Wakenya wamechoka vile umeharibu Kenya na umeharibu uchumi. Na wanakuambia hata wewe ujitayarishe kwenda nyumbani. Na ukienda nyumbani ubebe mzee yako wa kitendawili, ushike mkono, mwende nyumbani pamoja. Asanteni sana.
Haya, wacha nimuite Omwami Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya ma-DVD?
Haya, watu wa Kitengela, hamjambo?